Okay, bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV? Naitwa Imasanga. Kama unavyoniona mimi ni mzima, alafu ni buheri wa afya. Tumeanza mwaka kivingine kama Kakwale TV, ni kwamba leo tunafanya mtaa kwa mtaa, lakini sio mtaa kwa mtaa kama ile ambayo wewe unaifikiria. Leo hii ni kwamba nimekuletea mmoja kati ya watu wakubwa sana ambao wanafanya vitu vikubwa. Hapa katikati alipotea sana, tukujua shida ni nini ya yeye kupotea. Ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, mwanadada makini, mwenye hadhi yake, mwenye heshima yake. Anaitwa nani unajua? Pascal Suwi. Niko naye hapa hapa mbele ya kioo cha Kakwale TV. Huyu hapa mwanadada ni hatari. Nina maswali yake mengi tu ya kumuuliza, na pia kupitia hii Kakwale TV leo atatujibu mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunajiuliza. Ni kwa nini amepotea? Shida kubwa ni nini? Pascalia huyu hapa mbele ya kioo hiki cha Kakwale TV. Okay, kama nilivyokuambia ni kwamba niko na Pascalia Suwi mbele ya kioo cha Kakwale TV. Tumemfuata huku ndio mtaa ambao Pascalia anatokea, japo tujajua ni nyumba ipi kati ya hizi ambazo unaziona mbele ya kioo cha Kakwale TV. Zaidi ni kwamba Pascalia kama unavyojua ni kwamba alikuwa amepotea, lakini ni mdada ambaye alikuja vizuri, ghafla tu akapotea. Pascalia huyu hapa. Bwana Pascalia, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Watu wanataka kujua, je, ninayeongea naye ndiye Pascalia au nimebadilishiwa mtu mwingine au ni mdogo wake?
Yes, ni Pascalia kabisa, Pascalia Suwi.
Bwana, ni yeye ndio Pascalia Suwi mwenyewe. Dada Pascalia, una lipi la kutuambia ni kwa nini wewe ulipotea kabisa kwenye muziki ukawa usikiki kwa hapa Rukwa? Shida kubwa ni nini?
Tuseme sikupotea. Ila kuna mahali nilikuwa. Yeah, nilikuwa kihuduma.
Unataka kusema kwamba dada Pascalia umehamisha jina kutoka Rukwa unapeleka sehemu nyingine?
Yeah, nilikuwa Dodoma kwa kipindi ambacho sikuwa hewani kwa mkoa wa Rukwa.
Sasa watu wanasema Pascalia tayari ameshaonekana kwamba yupo Rukwa. Watu wategemee nini kutoka kwa Pascalia ambaye ametoka Dodoma na sasa hivi yupo Rukwa?
Yeah, nashukuru. Kwa wakati huu na kipindi hichi mimi naomba wapenzi wasikilizaji na watazamaji watarajie kitu kizuri kutoka kwa Pascalia Suwi.
Sasa watu wanasema kwamba Pascalia bana ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na tutegemee vitu vizuri kutoka kwa Pascalia. Lakini pia tunataka tufahamu alipokuwa Dodoma Pascalia alijifunza nini cha tofauti alipokutana na watu tofauti tofauti?
Yeah, nilipokuwa Dodoma kwa kweli nimejifunza mengi. Ya kujifunza ni mengi kutoka kwa wasanii wenzangu wa nyimbo za gospel. Yeah, nimejifunza mengi mazuri, natumai mtayaona.
Watu sasa wanasema kwamba Pascalia ni kipi ambacho yeye kama yeye ambayo tutegemee kama ni mkakati wake mpya mwaka 2023, ni kipi ambacho Pascalia anataka kukifanya nje na kile ambacho anataka kutupatia?
Kwa hiyo 2023 kwa kweli nitafanya kitu kikubwa. Kwa sababu nimerudi sasa, nataka niwaletee kitu kikubwa zaidi kuliko kile walichokuwa wanakijua. Yeah, ila kwa wakati huu niko na maandalizi ya uzinduzi.
Uzinduzi wa nini sasa?
Uzinduzi wa nyimbo za Injili.
Nyimbo za audio, kuna audio, kuna video, yani unazindua kitu kipi?
Nazindua video.
Video yenye nyimbo ngapi?
8.
Na watu wategemee hiyo video itazinduliwa mwaka gani? So mwezi gani na labda itakuwa wapi?
Video yangu itazinduliwa mwezi wa 5. Mwezi wa 5.
Kwa upi?
Mkoa huu wa Rukwa.
Kwa mwezi wa 5 tuna tukio la Pascalia.
Yeah, itakuwa Makuzani.
Ah, kwa nini umeweka kule usiweke mjini?
Nimeweka kule kwa sababu watu wangu wengi wapo kule.
Kwa hapa mjini una watu?
Hapa nina watu pia, lakini mimi nimependa niweke sehemu ambayo iko ni kwa wazazi.
Ah, kwa nyumbani wewe ndo kule. Bwana, niko na Pascalia Suwi mbele ya Kakwale TV, lakini nyuma ya kamera yuko Director Benson. Kitambo sana najua hili jina kwa ambaye unatufuatilia fuatilia umelisikiza sana. Benson Directors ndo anayefanya kio safi kabisa kama hiki hapa. Mimi naitwa Imasanga, presenter mwenye kujitegemea, lakini pia naweza nikasema vile vile hivyo kama unavyojua.
Watu wanataka kufahamu kutoka kwa Pascalia Suwi. Pascalia Suwi yupo kwenye mahusiano? Pana ugumu hapo. Tunarudia tena, hili ni swali lingine. Pascalia Suwi, mwimbaji wa nyimbo za Injili mkoa wa Rukwa, yupo kwenye mahusiano?
Hilo swali gumu kidogo.
Jamani, Pascalia anasema swali gumu. Haiwezi kuwa gumu, unaweza kusema tu nipo kwenye mahusiano au sipo kwenye mahusiano. Na kama upo basi unaweza kusema nimechumbiwa labda. Na kama haupo pia vijana wape fursa bana wakusemeshe semeshe. Pascalia, tunarudia tena, upo kwenye mahusiano au haupo kwenye mahusiano?
Hatuwezi kubadilisha swali lingine.
Bwana, leo Pascalia imekuwa ni ngumu kidogo kutujibu, lakini sisi kama Kakwale TV kazi yetu kubwa ni kukufikishia habari za wasanii na mastaa waliopo mkoa wa Rukwa. Pascalia leo amekataa, lakini mimi najua wapi pa kumkamatia. Dada Pascalia, tunataka tufahamu idadi kubwa ya waimbaji wa gospel mkoa wa Rukwa wanakuwa na wana ile hali ya baada ya kufika sehemu fulani kuanza kujiona sasa wao ndo wao na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Wameacha kufanya huduma ya Mungu, sasa wanafanya huduma zao. Je, watu wanataka kufahamu kwa Pascalia hicho kitu kipo?
Waimbaji wa gospel wa mkoa wa Rukwa, mimi ninachotaka kuambia ni kwamba tukifika mahali tusiwe na ile ya kujiinua. Kwa sababu mtu akishafika kiwango fulani anaanza kujiona yeye ndo kama yeye, umeona. Kuna sehemu tukifika tunamsahau Mungu kabisa. Kwa hiyo hali mimi naomba tuikemee kabisa sisi kama waimbaji wa nyimbo za gospel wa mkoa wa Rukwa. Na ndio hicho ninachowaambia kwa sasa.